Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, that's right. Hopeful kwamba unakuwa uko poa na unazidi kuenjoy life lako la kila siku na kukaribisha tena katika channel yako pendwa Slim JR 255. Hichi ndio kijiwe pekee ambapo unaweza kujipatia zile information, taarifa sambamba na habari zote ambazo zinakuwa zime make headline katika vyombo mbalimbali vya habari, na kuwa nazungumzia television, radio, magazeti na vyombo vingine vya habari. Lakini pia hapa ni pale ambapo unaweza kupata stori zote ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kuwa nazungumzia Facebook, Snapchat, Instagram, Twitter sambamba na mitandao mingine, zile story ambazo unakuwa umemiss kuziona ama umechelewa kuzisikia katika vyombo mbalimbali vya habari, basi hapa ndio kijiwe pekee ambapo unaweza kujipata ama kujikumbushia story hizo ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao ya kijamii na kumake headline katika vyombo mbalimbali vya habari. Nipende kukukumbusha tu mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Slim JR 255, kama bado utakuwa hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Slim JR 255, tafadhali bonyeza button iliyoandikwa subscribe ambayo iko chini ya video hii ambayo unaitazama. Ukisha kubonyeza button iliyoandikwa subscribe, tafadhali bonyeza alama ya kikengele ambayo itatokea pembeni ya button ya kusubscribe. Ukifanya hivyo unakuwa umeturn on notification ambapo itakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zote na information zote pale ambapo tunakuwa tumeupload video mpya ama tumeupload taarifa mpya katika channel yako pendwa ya Slim JR 255. Lakini pia usisahau kulike, kucomment kuhusiana na taarifa ambazo tunaposti na taarifa ambazo unaziona, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki ili tuzidi kuwa tunapata taarifa hizo kila ambapo tunapokuwa tuna upload na kila ambapo tunapopost, ili usipitwe na taarifa ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na taarifa zingine ambazo zinakuwa zimemake headline katika vyombo mbalimbali vya habari. Okay, langu jina naitwa Prince Khan. Unaweza kunifollow pale Instagram, natumia jina la MC Prince underscore international. Unakuwa umefanya poa zaidi, lakini kikubwa sana sana usisahau kusubscribe katika channel hii hapa ya Slim JR 255. And that's right, 2:19 leo tumekuja na habari mpya kutoka katika Baraza la Sanaa la Taifa, nazungumzia BASATA, na hii story imetrend kwa siku ya jana tarehe 22 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka 2019 katika mitandao mbalimbali ya kijamii sambamba na katika vyombo mbalimbali vya habari. Hii hapa inahusiana na ile story ambayo BASATA waliweza kuwafungia msanii Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz sambamba na msanii Raymond Mwakyusa ambaye anajulikana kama Rayvanny, ambao waliweza kufungiwa kutojihusisha na shughuli yoyote ya kimziki ama kutokuperform katika show yoyote ile, ikiwa ni ndani na nje ya nchi, kwa kile ambacho inasemekana kwamba walifanya kosa la kuperform wimbo wa Mwanza katika show yao ya Wasafi Festival 2018 ambayo ilifanyika pale Mwanza, na hiyo ilitokana na kwamba wimbo huu ulishakupigwa marufuku na serikali sambamba na Baraza la Sanaa la Taifa, nazungumzia BASATA, kwamba usipigwe wala wasiperform popote pale. Kitendo cha kuperform wimbo huo katika Wasafi Festival mwaka 2018 pale Mwanza ikapelekea Baraza la Sanaa la Taifa, nazungumzia BASATA, kuweza kuwafungia wasanii hao wawili kutokujihusisha na shughuli yoyote ya mziki, anamaanisha ama kufanya show mahali popote pale kwa muda usiojulikana. Lakini siku ya jana Baraza la Sanaa la Taifa wameweza kuposti barua katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inasema hivi: BASATA yawafungulia wasanii Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz sambamba na Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kama Rayvanny na tamasha la Wasafi, nazungumzia Wasafi Festival 2018. Barua ilikuwa inasema hivi: Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kutoa taarifa kuwa leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019 limewafungulia wasanii tajwa hapo juu baada ya kufungiwa kutokujihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi kisichojulikana kutokana na sababu za kimaadili. Aidha, baraza limefungulia tamasha la Wasafi kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Baraza limefikia maamuzi haya baada ya kupokea maombi kadhaa ya kukiri kosa na kuomba msamaha kutoka kwa wasanii tajwa na kampuni ya Wasafi Company Limited, kwenye mabano wakaandika WCB. Baada ya kuwapitia maombi hayo, ambayo pia yaliwasilishwa kwa mwenyekiti wa bodi ya baraza, na kwa kuzingatia jukumu la BASATA la kusimamia, kuendeleza na kukuza wasanii na sekta ya sanaa nchini, baraza limeamua kuwaruhusu wasanii tajwa hapo juu kuendelea na shughuli za sanaa. Baraza litaendelea kufuatilia kwa karibu utendaji kazi wa wasanii hawa na kampuni ya Wasafi Company Limited ili kuhakikisha wanazingatia maadili, sheria, kanuni na miongozo ya kazi za sanaa za nchi. Sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuithamini. Na ilitolewa na katibu mtendaji Godfrey L. Mngereza ambaye ni katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, nazungumzia BASATA. Hii ni story ambayo imetrend kwa siku ya jana na siku ya leo na bado endelea ku make headline na kuendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini baada ya BASATA, nazungumzia Baraza la Sanaa la Taifa, kuposti ama kutoa hiyo barua, tumekuja kuona wasanii Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz sambamba na Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kama Rayvanny, nao basi wakaweza kuposti katika mitandao yao ya kijamii. Tukianza na posti ambayo ameposti Diamond Platnumz almaarufu kama Nasib Abdul katika ukurasa wake wa Instagram, akaposti ile barua ambayo imetolewa na Baraza la Sanaa la Taifa, nazungumzia BASATA, alafu akaipa caption hapo chini na kuandika kwamba shukrani sana sana wizara yetu, baraza letu la BASATA Tanzania, viongozi wote wa serikali kwa ujumla, sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuithamini. Alafu akaandika Happy Independence Vanny Boy, akamtagi pale Rayvanny, it's time to drop our new 2019 hits now my people, if you are ready please comment I am ready. Hiyo ndo post ya kwanza ambayo aliposti mtu mzima Nasib Abdul ama Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram kwa kitendo cha kuashiria kwamba amefurahishwa sana na uamuzi ambao Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wameamua kuuchukua kwa kuwasamehe wasanii hao na kuwapa ruksa na hisani ya kuweza kutoa kuendelea kufanya kazi zao za sanaa ndani na nje ya Tanzania, pamoja na kufungua ama kuliruhusu tamasha lao la Wasafi Festival kuweza kuendelea hapa nchini sambamba na nje ya nchi pia. Lakini Diamond Platnumz hakuishia hapo, bado akaja kuposti video ikimwonyesha yeye pamoja na Rayvanny sambamba na producer wao Wasafi Bwana Lizer Classic wakiwa katika studio yao ya Wasafi Record, alafu akaandika pale with Rayvanny in my home studio now recording our first 2019 hit after the independence, akaandika pale CC at Lizer Classic and I am. Lakini haikuishia kwa Diamond Platnumz peke yake, lakini pia tumekuja kuona Rayvanny naye alikuja kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akaandika Mungu ni mwema, akaweka zile emoji za kushukuru, alafu akaandika BASATA Tanzania, yaani akamaanisha kwamba anawashukuru BASATA Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini pia akaendelea kuandika if you are happy just comment happy Independence Day, alafu akaandika Simba hits only 2019, 2019. Anamaanisha kwamba kama una furaha basi andika comment ya Happy Independence, alafu akaandika Simba, alafu akaandika kwamba 2019 ni nyimbo hiti tu ambazo tayari wameziandaa kwa ajili ya kuzitoa. Lakini pia akaposti picha nyingine akaandika chuma, alafu akaandika just comment Happy Independence. Alafu bado hakuishia hapo, bwana Rayvanny akaposti tena ile video ambayo aliposti Diamond Platnumz ikionyesha wakiwa katika studio ya Wasafi Classic, akaandika first hit 2019, alafu akamtagi Diamond Platnumz, akaweka emoji za moto moto na emoji za mabomu, kumaanisha kwamba tayari bwana Rayvanny ameshaingia studio kwa ajili ya kuweza kufanya ngoma yake mpya 2019 baada ya kuruhusiwa kuweza kujihusisha ama kuendelea na kazi zao za sanaa. Wewe una comment gani mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Slim JR 255? Dropisha comment yako hapo. Nikukumbusha tu mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Slim JR 255, kama bado hujasubscribe katika channel yako pendwa ya Slim JR 255, tafadhali usiache kubonyeza button iliyoandikwa subscribe ambayo iko chini ya video hii ambayo unaitazama.
Ukishamaliza kubonyeza button iliyoandikwa subscribe, tafadhali usiache kubonyeza alama ya kikengele ambayo itatokea pembeni mwa button ya kusubscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa umeturn on notification, ambapo utakuwa unapata taarifa zote mpya ambazo tunakuwa tunaziupload katika channel yako pendwa ya Slim JR 255. Lakini pia nakukumbusha tu kwamba langu jina naitwa Prince Khan. Unaweza kunifollow pale Instagram natumia MC Prince underscore international, lakini unaweza ukamfollow CEO na founder wa Slim JR 255 ambaye yeye anatumia jina la SlimJR underscore 255 katika mitandao ya Instagram sambamba na Snapchat. Basi kwa leo nadhani nimeishia hapa. Nitakuwekea tena stories zingine ambazo zitakuwa zimeendelea kutrend na kumake headline nzuri zaidi katika mitandao kadha wa kadha ya kijamii na katika vyombo mbalimbali vya habari. Lakini kwa siku ya leo, asante kwa kutusikiliza, endelea kutusupport ili tuendelee kuijenga taifa letu la Tanzania. Happy Independence Day. Tukutane tena siku nyingine. Asante.